Kiukweli hata mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi, watu wamepokea vizuri sana. Nimesikia raha sana, unajua nazidi kusikia raha kuona Watanzania wanazidi kusupport na kuthamini hivi vitu vya kwao. Unajua sisi ni watoto wao ambao tunajitahidi kutumia sauti zetu kutafuta riziki, wanavyotuunga mkono tunazidi kupata moyo. Kikweli nasikia raha sana.
Au sio? Waogopa amekupa video ambayo ulikuwa unatarajia kichwani.
Kiukweli kabisa.
Okay. Kuna shots kama za kamera za helicopter pale unaendesha gari. Naona kama vile zimepunjwa hivi.
Unajua too much of anything is harmful. So ilikuwa ilibidi kidogo tuziminye minye kwa sababu ilikuwa ziko short nyingi sana, alafu ukiweka vitu vingi sana mtu anakuwa ana hamu ya kurudisha tena. Lazima uweke kidogo airudishe tena, akirudisha tena nyimbo kaishika na nyimbo imeiti. So timing za kibiashara.
Okay. Okay. Umefanya video ya producer ambaye ni mdogo mchanga Tanzania.
Yeah, Shady Clever.
Okay. Sijui kwa nini umeamua kufikiria hivyo. Watu wafikirie ungefanya ngoma labda ya Makochari au producer wengine mkubwa.
Kiukweli maproducer wengi nafanya nao kazi. Marco Charlie mtu ambaye nafanya nao kazi sana. Lakini unajua mimi kwa sija kufanya kazi na Shady Clever, lakini mtu ambaye nikimsikia naona mbona anatengeneza muziki mzuri ambaye anaweza kafanya. Ya kabisa, sio ndo nikathubutu kufanya naye nyimbo na kweli nyimbo ikawa nyimbo. Nilipofanya kila mtu kumsikizisha anasema nyimbo nzuri. Unajua wakati mwingine vitu vizuri vinatoka kwa watu waliokuwa chini kwa sababu wanakuwa na uchungu wa kutusua. So na mimi nikaamini kabisa mtu design hiyo anaweza kafanya kitu kizuri.
Okay. Kuhusu Mzee Gurumo, naona umemfanyia surprise kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Okay. Hilo ni wazo ambalo ulikuwa nalo zamani ama limekuja hivi karibuni?
Wazo nilikuwa na, unajua kila kitu kinatokea kulingana na situation inavyoenda. Ya, na ile situation ya kati anaongea, kikweli mimi wakati namsikia, mimi nilikuwa niko katika tour, niko Tabora. Nikasikiza nikasema da, kwa sababu sikuwahi kufikia mzee anaweza akazungumza kitu kama hicho. Anaweza kakaa akanitaja labda kama, unajua no, kitu cha ajabu sana kwa mzee kakutaja nini, maana anakaa anasikiza anafuatilia kazi zako, nimesikia raha. Lakini sio kwa sababu hiyo, pia kwa sababu ya wanamuziki wa zamani ndio waliotengeneza njia mpaka sisi tukafika hapa. Lakini bahati mbaya wao kwa hawapati mafanikio kama wanaopata watu wa sasa hivi. Japokuwa hatupati, lakini at least kuliko watu wanakipata wao. So ni kuona kwa mchango wangu kwa wazee ambao wamefanya sisi mpaka tukafika hapa. Siwezi kuwapa wote, lakini hata mzee Ngurumo amekatangaza kustaafu nishinde. Basi nitatoa kidogo nilichokuwa nacho nitamgea kwa hata kwa watu wengine, kwa kama shukrani kwa bendi zote ambazo zinafaa sisi tumefika hapa leo.
Nasi
Saxophone kapiga King Malu. Anaitwa King Malu.
Na hapo hapo katika saxophone, katika wimbo wa Dimpoz, saxophone ambazo zimepigwa mle ziko kama hizi hapa.
Okay,
Ongelea
Saxophone mimi nilimuita King Malu. Dimpoz ni mtu ambaye niko naye mara nyingi sana. Nikiwa nafanya kazi zangu lazima niwe naye. So mimi ndo nilimuita King Malu. Wakati naingiza Dimpoz alikuwepo, akasema na mimi nataka niingizie. Nikamwambia sawa tu, ongea naye. So mimi nikamlipa na Dimpoz akamuongezea kidogo akamfanyia. Lakini nyimbo yake ikatangulia kutoka. Sasa huwezi kusema ushaelewa.
Okay, unajisikiaje ambao kuna wanamuziki wengi wa Kongo tangu zamani ambao wameanza mpaka sasa hivi ambapo bado hawajafikia kiasi chako ambacho ulichofikia wewe, lakini Ngurumo amekukubali wewe kuliko wale ambao wa zamani ambao wamefanya muziki tangu zamani. Je, wewe unajisikiaje? Na bado hapo wewe sasa hivi unasoma, sijui unasoma nchi gani, unachukua kozi gani, na kwa nini umeamua kusoma? Unataka uwe nani? What are you studying there? Ambacho tunataka sisi tujue.
Kitu kimoja kikitokea kitu, unajua kile kitu wakati mwingine ni bahati pia. Mimi sio mwimbaji mkubwa sana au mzuri sana, lakini wakati mwingine pia Mwenyezi Mungu naye unajua tu, sijui anakuwa ananifungulia na vitu kama hivyo. Ndio maana ananisaidia mpaka nafika hivyo. Kwa kunitaja kwangu nasikia raha. Kuna wasanii wengine pia wanakuwa wanatajwa na watu wengine, lakini yeye kunitaja mimi kwangu imekuwa kama ingekewa kwangu. Ya niko nasoma, lakini nitawaambia baadaye nasomea kitu gani. Nilikuwa nasomea Tanzania, niko nasoma Tanzania na kuna short course fupi ambayo naifanyia South Africa, nilikuwa natatama kama nimeenda kule nilikuwa naisoma pia, lakini nitawaambia course gani nilikuwa nafanya, nitaweka wazi kabisa na kwa sababu gani nimeamua kufanya hivyo. Kiukweli kabisa mimi nasikitishwa sana kuona kwa nini Tanzania tunaonekana watoto wao hatuwezi. Tuzifute zile zama kama watoto hatuwezi. Tunajitahidi kufanya kitu kwa sababu ya kuleta sifa nchini kwetu na kutangaza nchi yetu, kwa sababu mimi kama mimi nisikujua Marekani, nimejua kwa sababu ya muziki. Brazil nimejua kwa sababu ya mpira. Na mimi kupitia sanaa tunaweza tukaipa sifa na heshima nchi yetu. Kwa nini sisi tunajitahidi kwa nguvu zetu? Mtu anakuwa anaandika vitu vingine au anasema labda mtu anatafsiri vingine kama labda anauza unga. Mimi sijawahi kukamatwa na unga, na ningekuwa nauza unga ningekuwa nishakamatwa. Na nasemekana mimi ningepita airport sisachiwi, sio kweli, kwa sababu hauwezi kupita bila kusachiwa airport, sio. Kwa nini watu kama hata Uganda tu au Kenya waonekane wao wanaweza, sisi hatuwezi? Tunaweza, watoto zenu tunaweza sana. Ni kiasi tu. Unajua kibaya kinachokuwepo kinaonekana kwamba Watanzania, wanamuziki wa Tanzania sio kama wapati, japokuwa kidogo wanapata, lakini hawataki kukionesha. Kwa kuzani kwamba ukionyesha utaonekana kama unajisifia, kumbe la, lazima tuoneshe ili serikali na watu wengine watambue kama tunaweza kufanya hivi, tusupportini tufike mbali, kwa sababu tunatumia tu nguvu zetu. Kama mimi video nimeenda nimedunduliza dunduliza vihela vyangu, hela yangu mwenyewe kutoka mfukoni, sichangia hata shilingi 10 na mtu, nikaenda kufanya video. Lakini nataka kuonesha serikali na wadau wengine, makampuni, kama na sisi tunaweza. Kwa nini anapokuja msanii wa nje analipwa hela nyingi sana kushinda msanii wa ndani, wakati msanii wa ndani anaweza pia akafanya kitu kama hicho? So ni katika vitu vya kuonesha tu na kufanya watu wawe inspired na nini, kujifunza, kujua kwamba watoto wakifanya mziki sio uhuni, mziki ni kazi kama kazi nyingine ambayo anaweza kafanya kazi kaajiri watu wengi kabisa.
Okay, mimi na swali. Fuse ODG anakuja tarehe 7 na kuna picha mlipiga pamoja hivi karibuni. Kuna dalili zozote mtafanya ngoma pamoja labda?
Inawezekana. Nilikuwa nazungumza na meneja yake juzi, sio juzi, jana. So nilikuwa chat naye WhatsApp, sikuweza kumpigia kwa sababu niko stress kidogo na hii swala la launching na nini. Lakini nadhani kesho nitaongea naye vizuri direct, nitaongea naye kwa sababu ubaya mimi natakiwa nisafiri Jumatatu naenda Nairobi kwa sababu ya kuna swala nalifanya inaitwa Coke Studio, naenda kurecord na kaa wiki nzima. So wiki inayokuwa kule naona kwa huku. So naangalia namna gani naweza nikaifanya, lakini swali linawezekana kufanya nyimbo kabisa kwa sababu ni mtu ambaye na mahusiano elewano naye mazuri.
Diamond, wewe ni mwanamuziki mdogo, siwezi kama ni mkubwa kihivyo, tofauti na Professor Jay na watu wengine wote.
Pole, mdogo.
Unawashauri nini ambao mpaka sasa hivi wewe umefikia hapo, mpaka umeamua kumpa leo Mzee Ngurumo zawadi ya Funcargo, ambaye kila mtu ambaye kama ni mkonge angesema kama ni Professor Jay au Lady Jaydee ampe. Hebu unawashauri nini? Unawaambia nini ili mwisho wa siku kama wewe waweze kusimama kama wewe position ambayo uliokuwepo mpaka umeweza kufanya kitu kizuri kama hiki?
Ni watu ambao kikweli kabisa, kwanza kama walonitajia ni wanafanya vitu vikubwa, vitu ambavyo hata sisi vinatufunza mpaka tunafanya hivi. Mimi labda niseme tu waendelee kututengenezea misingi mizuri, kwa sababu mtu kama Lady Jaydee au Professor Jay na wengine wakubwa ambao mimi wamenitangulia, kutokana na misingi yao waliotengeneza ndio wamenifanya mimi nikajifunza nifanye hichi, jifunze hivi na hivi na hivi. So wazidi kufanya vitu vikubwa vizuri ambavyo vitazidi kutufundisha sisi wadogo ambao tunakuja kutengeneza misingi mizuri ya muziki na kuipa heshima kazi yetu, nchi na wananchi wake.